Tuna mtu mgeni mkubwa kabisa hapa, watu wameshtuka. Tumepokea ujumbe mwingi kweli kweli, basi endelee, lakini ule ugeni inabidi leo tuendelee nao. Tulishaanza shughuli, inabidi tumalize nayo. Kwa hiyo leo tuko na mgeni wetu ambaye tulianza kuzungumza naye wiki iliyopita, ndugu yetu Ramadhan Salum Sabuni, huyu mwenyeji wa Kilombero ndo alipotokea, na tulimsikiliza vizuri sana wiki iliyopita akitueleza matukio mbalimbali aliyoyapitia ya kuogofya. Watu wakasema bwana achana nayo bwana hivi na hivi, lakini mimi nasema kwamba tukiachia pale tutakuwa hatujajifunza. Tuendelee mbele ili tuweze kusikia nini ni kilimtokea. Kwa hiyo leo tuko naye hapa, Mwenyezi Mungu amebariki, na nataka tuendelee kuzungumza naye, tusikilize hasa kilichotokea ni nini sasa baada ya kuanza mambo ya utundu na uhalifu mwingi, ni vitu gani vilivyoendelea, kwa sababu yupo na tutaongea naye. Basi mimi sina cha ziada sana sana tu nimkaribishe bwana. Mzima wewe?
Swali kaka, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko ulikotoka salama ndugu yangu?
Salama kabisa, sijui wewe bwana.
Mimi kwangu salama kabisa bwana, hofu ni kwako sasa tangu Jumapili iliyopita.
Nashukuru Mungu niko salama, sijui wewe, na pole kwa majukumu.
Asante sana bwana, na wewe pia pole bwana kwa shughuli mbalimbali.
Naona ala katukutanisha tena kwa mara nyingine.
Bwana, kwanza kabisa kabla hatujaanza hivi, unakumbuka tuliishia wapi kwanza wiki iliyopita?
Kumbukumbu ninaye, hata ukiniamsha saa 9 ya usiku kumbukumbu ninaye kaka.
Au sio?
Yeah.
Basi kama unakumbuka sawa, lakini mi nakumbuka tu tuliishia ulizungumza tafrani lililotokea shule baada ya kujifanya mtemi ukageuziwa kibao ukapewa kichapo kikubwa kwelikweli. Sasa leo bwana, kutokana na muda bwana, naomba turuke ruke kidogo. Kwa hiyo tujaribu kuzungumzia kidogo matukio fulani makubwa makubwa, ili tuangalie tunaweza tukafika wapi kwa sababu najua na mambo mengi sana yaliyokutokea. Kwa hiyo labda ningependa leo tuanze tu kuzungumzia tukio ambalo unalikumbuka lilivyokuwa, tukio moja, na baada ya hapo tena kwenye tukio jingine.
Basi ile siku tukawa tumeenda huko sehemu hiyo niliyokuambia, tukawa tumekwenda huko ng'ambo. Tulipofika kule kuna sehemu moja na duka ambayo ilikuwepo ni kubwa kubwa sana. Kwa hiyo ile duka pale ilikuwa wanauza vitu mbali mbali. Kwa hiyo hela ilikuwepo hela nyingi. Kwa hiyo yule mfoma ambaye aliotoa lada ya kule ile akasema bwana, hapa hela ipo nyingi, hela ipo nyingi. Lakini sasa tukawa tulivyokwenda siku ile usiku, tumefika kule tukaingia kweli pale pale kwenye kijiwe chetu makaburini pale, tukachenji nguo tukaenda kule. Tulipofika kule hali ya kule, kwa sababu mimi nilikuwa sijakomaa kwa kitu chochote, kwa sababu nilikuwa sina dawa yoyote, nilikuwa sina kitu chochote, nilikuwa mweupe tu.
Kwa nini umesema dawa? Kwani kwenye hiyo kazi mlikuwa pia mnatumia madawa?
Kazi lazima, sikudanganye mtu kaka, sikudanganye mtu kabisa kabisa. Ile kazi ni lazima utumie kitu kama kile, utumie dawa.
Kwa wewe ndio ulikuwa una, ndio maana unasema ulikuwa mweupe.
Mimi nipo mweupe. Sasa tukawa tumeenda kule, tumefika pale mabro si mausausa gani waliyakuta pale, akasema bana, hapa issue ovyo hapa, tuondoke. Sasa mimi nikamwambia, kwa sababu na mimi tena sina na hope tena ya kazi, nikamwambia kweupe vipi hapa, mbona baridi hapa? Akanambia unatakiwa tusikilize sisi, usifanye unaongea sana. Kwa hiyo tukatoka pale tukarudi zetu. Kurudi kule polini, akanambia sikiliza dogo, pale sisi tulivyokwenda mazingira tuliyoyakuta pale ni mazingira ambayo makubwa sana. Unaona bwana. Basi baada ya hapo sisi tukatoka hapo, wakawa wakanielezea kwamba bwana, haya mazingira ambayo tulikuwepo hapa ni mazingira makubwa ambayo hayafai kufanya ile kazi hivi hivi tu tukiwa patupu. Nikamwambia patupu vipi? Akasema pale kuna mambo sisi ambayo tumeyaona pale. Unaona bwana, kuna mambo sisi tumeyaona pale. Wewe kama wewe bado, kwa sababu bado mchanga, huwezi kuyaona, lakini sisi tumeyaona. Nikamwambia basi bro, haina neno, tuamsheni. Tukakaa tukarudi zetu pale kuna kile kijiwe chetu ambacho tulikuwepo pale, tukabadilisha badilisha mavazi pale. Baada ya kubadilisha mavazi tukatoka hapo tukaondoka. Unaona bwana, tukakaa kama siku tatu mbele hivi. Baada ya kukaa siku tatu mbele tukarudi tena, wakasema bwana twendeni tena bwana. Na bwana tukatesti na ni zali tena pale. Kwa hiyo tulivyoingia tena pale, tukarudi, tumeenda pale tena kuna ile maeneo yale ya duka yale, tukafika. Bro mdogo akawa amesema kwamba bwana hapa hali hii bado, hii hali hii na mazingira haya bwana, ni bado. Kwa hiyo hatuwezi kufanyaje kufanya kazi mazingira kama haya, natakiwa turudi tukajipange. Naona bwana. Sasa mimi nikasema turudi tukajipange vipi tena? Na wakaniambia bwana, hapa natakiwa turudi tukajipange. Tukishajipanga tutakuja hapa kufanya hili kitu, kwa sababu hili kitu hapa, ili duka si la mchezo mchezo, ili duka ni kubwa, afu kuna mambo makubwa hapa. Kwa hiyo mdogo wangu usiwe mbishi, ukiwa mbishi hapa tutapoteza vitu vingi. Ona basi bwana, kabidi kwa hiyo tukarudi sisi tukakaa huko tukajipanga. Baada ya kujipanga hapo tumekaa kapita kama wiki hivi. Baada ya kupita ile wiki kuisha, wakaniambia bwana twenzetu tena. Kabidi turudi tena kule kwa mara tatu tena. Tulipofika pale kweli tukaona yale mazingira yakawa hayaruhusu tena. Unaona bwana, bro akasema bwana sasa hii issue hebu turudini kwanza. Tukarudi tena ikashindikana. Tuliporudi pale kichakani pale, bro akasema bwana wewe bwana sasa hivi wewe ilikuwa mwezi ule wa saba. Akasema wewe bwana nenda shuleni tu. Hii kazi tuachie sisi, tutaenda kufanya mchana. Sababu hii kazi usiku mambo tunayaona pale mauzauza tupu, na wewe bado hujakomaa. Kwa hiyo ngoja tukapige mchana. Kaambia baridi. Wewe mchana tuwezi kukupeleka pale kwa sababu kutoka kwake pale inahitajika kimbinde. Kwa hiyo sisi twende tukapambane. Kaambia basi baridi bro, nyinyi nendeni bwana, kila laheri na nini, nendeni. Kweli bwana mabro, siku inayofuata ile wakakaa kama siku mbili, wakaenda kule mchana. Kwenda kule kweli wakafanikiwa, wakaingia ndani, blaza akawa nje, wakaingia, wakachukua zile hela, kweli wakafanikiwa. Lakini sasa likawa mtiti kuni kutoka, kwa sababu watu wengi ambao wa pale wanaoenda pale katika lile duka, kutoka kwake inakuwa ni shida sana tena sana. Unaona bwana. Basi bwana, baada ya kuingia kule, mtiti wa watu ukajaa pale nje. Kawa sasa watu raia wakawa wamejaza pale nje. Kule bro akaona sasa hapa huku huku na kule, mara askari wakawa washatonywa kule na wakawa wamevamia pale. Kwa asubuhi tu hiyo, unaona bwana, askari wakawa wamevamia pale kwa wingi. Basi zikawa zinalia pale, zikalia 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 kweli. Wakaja bro akamtupa pale.
Maanisha nini unaposema wakamtupa?
Kumtupa yani kumuua.
Ndio.
Blaza ya kakaangu akapigwa risasi pale 2005 mwezi wa 7.
Katika hilo tukio ambalo mlikuwa mmeenda mara ya kwanza, mmeenda mara ya pili,
Tumeenda mara pili tukarudi, tukaenda mara ya tatu tukarudi. Sasa ya nne ndo akaenda wao asubuhi saa 2 ndo akaenda pale, kwa sababu bwana si hapa tunaona mausauza, ngoja twende mchana.
da, na ndio mauti akamkutia hapo.
Ya, kwa hiyo pale mapambano pale nje, yeye ndo wa kwanza kufa. Kafa, wakawa sasa wanatoka wale wengine. Walivyotoka wale wengine, sababu siku walienda watano. Walivyotoka wale pale wakawa wamewatupa wanne pale, na blaza marehemu Salumu Sabuni, Peter na wengine wa wiki na Ajabu na Shakufa, Aside, wana bwana wamekufa. Sasa kuna mmoja ndo akawa amesepa, kama ameondoka ametembea hapo, kwa sababu ndo alikuwa na hela, akawa akikimbia anawarushia hela, kimbia anarusha hela, akaona hela zilivyoisha, akaingia kuni ule mto, akaamsha kuni maji, akaondoka pale.
Du, lakini tukio walikuwa wamekwisha lifanya.
Walishafanikiwa, hela sio ishachukua. Yaani hela walichukua raia, sasa wakawa wamejaa wamezingira pale, kwa sababu pesa pakubwa, raia walivyozingira pale. Kwa sasa ilikuwa anachokifanya bro, sasa akawa anataka wapunguze wale raia. Sasa kuona wale raia wanazidi, ndo akaja na askari pale. Ya, kwa hiyo katika majibizano ndo hivyo.
Na kwenye hilo tukio kuna mwananchi ambaye alipoteza maisha.
Pale raia alikuwepo hakuna aliyopoteza maisha kwa sababu pale vilikuwa vinapigwa zile raia wanasambaratika, wanajimwaga huko pembeni.
Kwa hiyo ndio huyo alosalia huyo akawa amekimbia ameingia kwenye mto.
Kaingia kwenye mtu akawa wanamkimbiza yule, sasa yule alikuwa anatupa hela, watu wanagombania hela. Kwa hiyo alivyomkimbiza huko akaona hapa sasa mimi sina jinsi hapa, atakuja kunitupa na mimi bure. Jamaa akaingia kwenye mto.
Sio mchezo. Kwa hiyo ndio ukawa umempoteza kaka hivyo, na hizo ndo gharama za uhalifu zenyewe hizo. Basi utakaporejea utakuja kutuambia ni sana. Coco Soda unaisikilizia njia panda hii kutoka kona zote duniani. Naendelea kupokea salamu nyingi kwelikweli kutoka kona mbalimbali duniani, na mimi ninashukuru sana. Familia yetu inaendelea kukua sana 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 kupitia mtandao wa TuneIn. Redio hii inasikika kote duniani na ninapokea salamu nyingi sana. Asante sana kwa my brother Mubelwa Bandio kutoka Maryland USA. Asante sana bro. Tutaendelea kuwasiliana kuhusiana na yale mambo ya Daikota, lakini pia asante pia Evans kutoka Dallas. Asante kwako Ali Badawi pamoja na dada yangu Cecil Omosh, ndugu zetu rafiki zetu kutoka Kenya ambao mko Maryland. Pia asante Eddie Fundi, Shamis Abdul pamoja na Oliver Limo pia kutoka Maryland USA, Elizabeth Cherehani na kupata vizuri pamoja na Samuel Malonja kutoka Washington DC. Asante pia kwa Yeye anajua na atatuambia. Kwa hiyo jamaa akakimbilia mtoni, kawaje sasa?
Basi jamaa akajitupa zake kwenye mto, akaenda huko, akatoka huko, sio alitokea wapi huko, maana si mimi naye sikuonana naye tena yule mtu. Basi sasa tumekaa kama siku tatu hivi. Kuna mtu akapiga simu nyumbani, akampigia blaza yetu wa kwanza kuzaliwa ambaye ni mtoto wake yule Salumu. Akamwambia, bwana, niko hapa maeneo ya nani hapa, mbona nimemwona huyu kama Salumu amekufa. Salumu katika wale majambazi wale waliuliwa wanne, mbona wamekufa hapa?
Huyu kakako unayemsema sasa hivi ndio huyu ulimsema wiki iliyopita kuwa ndiye aliyekufundisha kufanya hiyo kazi ya uhalifu eh?
Ndio alionifundisha kazi.
Kumbe alikuwa mtoto wa kaka yako.
Mtoto wa kakangu mimi wa kwanza kuzaliwa kwa baba yetu sisi Sabuni.
Aha, kwa hiyo ulikuwa unamuita kaka kwa sababu ya umri wake. Ah, sasa nimeelewa.
Basi sasa yule mtu ifaka bwana katika wale majambazi bwana, mbona napita yupo? Mimi nimewaona hapa. Mbona wao wamekufa fomu yanikwa tu hapa. Unaona bwana, kwa sababu wale watu walikuwepo walivyokufa wa raia wakawa wamewachukua wamewaweka ni sehemu kama kuna kiwanja hivi. Unaona bwana, wamewalaza pale na nini, yani wamekaa kama kutwa nzima hivi, kama siku tatu hivi wako pale ili ndugu waje kuwatambua. Sasa baada ya hapo bro, baada ya kupigiwa kule simu na nini, kuambiwa ile issue ile, bro, basi akabidi atoke hapo na baza mkubwa huyu na familia, bwana, ngoja bwana tukachukue maiti bwana, msiba na nini. Kweli tukatoka hapa tukafika hadi kule Ifakara kule. Baada ya kufika kule wakachukua, wafika wakakuta tayari ile issue ambayo ilikuwa isharibika, ni wale watu walikuwa washaribika na walikuwa wamechimbiwa tu mshimo na nini, wakawa watu wote wamezikwa katika shimo moja la kule Ifakara. Kuona bwana. Basi baada ya kufanya kitu kama hicho cha kuzika kule kule Ifakara, sisi tukatoka pale tukabidi tufanyaje, turudi, watu warudi huku tena nyumbani kwanza kuombeleza tena huko. Unaona bwana, wakarudi pale wakaanza kuombeleza ombeleza pale na nini na nini huku na kule. Basi yale mambo yakawa yameisha bwana, yameisha bwana. Sasa kama kila mtu sasa akawa ana dauti sasa, unaona kweli bwana yule Salumu kweli alikuwa jambazi kweli Salumu? Hamna bwana, yule si mfanya biashara. Kwa watu ukawa ni mjadala ambao yani kama wa mwezi hivi mzima watu midomoni kwao wanamzungumzia Salumu tu bwana, Salumu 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 Salumu. Unaona bwana, kwa hiyo ikawa mjadala wao tu bwana Salumu na nini huku na kule. Bwana yule jambazi bwana, bwana amekufa bwana. Sema bwana yule jamaa bwana alikuwa msiri sana. Si wote tulikuwa tunajua huyu mtu anafanya biashara ile kwa nani, biashara ya gongo, watu kujua kama yule mtu ni jambazi. Unaona bwana ndio hivyo bwana, yule alikuwa jambazi bwana, jambazi bwana. Basi tena akawa nimekaa hapa yule mwezi ulivyokwisha ule, tukawa sasa mimi nipo shuleni kule nimepagawa sababu sielewi hata moja wala mbili, sasa nifanyaje hapa tena? Unaona bwana, mimi nikaona mwezi ulivyofika mwezi wa 9, nikaona bwana hapa mimi tena hapa shule basi, kwa sababu hata kwanza hawa ndugu wengine sababu nilikuwa na wadharau, unaona sio chochote, si lolote, si chochote. Umeona bwana, katika kuwadharau wale ndugu wengine, na alivyofariki bro, na wakasema ya afadhali bwana, ule mtetezi wake alikuwa anampa jeuri, si amekufa, tuone sasa ataishi vipi. Na mimi kweli kwa shuleni nilipokaa nikaona mazingira sasa yashakuwa magumu na nini, ile misifa yangu yote haipo na nini. Mwezi wa 9 mimi nikaachana na shule bwana, nikakata kabisa 2005 yani nikakata, nikaachana na shule kabisa, nikarudi zangu maskani. Sasa nikatoka Mkula kwa baba Kambo huku, nikaenda zangu maskani nyumbani kabisa, sasa Sumbuguru kwa wanangu. Nimekaa huku mpaka 2007, 2007, 2006. Sababu hapa katikati nilivyorudi huku nikawa najishughulisha mambo yangu ya udalali wa mashamba, matofali, viwanja, mashamba ya miwa. Tukawa tumejishughulisha shughulisha pale na mjomba wangu mmoja anaitwa Gobanya na mjomba wangu mwingine anaitwa Ndola wa Misi Manjoli, ndio kawa tunajishughulisha shughulisha na hivyo biashara hizo na nini.
Hivi wakati wote unafanya hiyo shughuli ya uhalifu, hakuna mtu yote kwenu ambaye aliwahi kujua kama unafanya hiyo kazi?
Hakuna mtu alikuwa anajua, yani pale wale wote walikuwepo hawaelewi kama mimi nafanya kile kitu. Unaona bwana. Basi sasa ikawa imeendaenda ile issue. Baza mmoja ambaye mimi nilikuwepo nimegombana naye anaitwa Rashidi bazangu. Yule akawa anasema, anawaambia sasa watu sema